Fredi Ngajilo, sema mjini mjini ndo naitwa Fredi Vunja Bei. Kwa hiyo Fredi afu ndo lile jina. Mimi ni mtoto hapa hapa Iringa, nimezaliwa barabara hii ya Uhindini. Nimezaliwa pale juu pale, nyumba ile nyeupe opposite na ile ule mgao unaitwa, ilikuwa zamani inaitwa Lantini pembeni pale. Kwa hiyo mimi nimekulia kitanzini humo humo Mshindo, mimi mwenyewe mtoto wa Kitakita, mtoto wa Mbua. Kwa hiyo watoto wa Kitakita mpo? Yeah, mimi nimekulia humo Kitanzini Welfare, nilianza kusoma Azimio pale darasa la kwanza, nikatoka nikaenda kusoma Chemchem. Baada ya Chemchem nimesoma Loa sekondari kule chini, nikafanya vizuri kidogo, nikaenda kusoma Galanosi Tanga form 5 form 6. Nikaenda kusoma chuo kikuu cha Dar es Salaam, nimesoma BCom. Baada ya hapo nikaondoka kidogo Tanzania, nikaenda kuzurura huko nje ya nchi, South Africa, China, India, wapi. Ndio tulikoenda kujifunza kidogo kuhusu hivi. Baba yetu mzazi ni mfanyabiashara mkubwa hapo, watoto wanamjua mzee Sisi kwa Sisi. Kwa hiyo mimi sikutaka kuendelea na kutumia jina Sisi kwa Sisi kutokana na nature ya biashara yetu, tusingeweza kutumia hilo jina. Kwa hiyo mimi nikaendelea nikatumia hili jina jipya ambalo ni Vunja Bei. Kwa hiyo baada ya kutoka kule tukapata idea fulani huko nje, ndio tukaja kuanza kufungua maduka ya Vunja Bei, na tunashukuru Mungu mambo yanaenda vizuri. Mimi ni Mkinga lakini mwenyeji hapa mjini. Kwa hiyo kuja kuamua kufungua duka Vunja Bei Iringa, kuna sababu kubwa zilikuwa mbili. Nitoe credit kabisa. Mtu wa kwanza kunikumbusha alikuwa ni mkuu wa wilaya Masesera. Nashukuru sana. Ndio aliniambia wewe mbona sioni duka nyumbani? Inatakiwa uje ufungue duka nyumbani. Kabla nikija kufungua duka nyumbani tufungue kinyonge, lazima tufungue kibabe. Hakuna duka la nguo lililowahi kufunguliwa hivi hivi. Maana hiyo ni kama sisi kama wasanii tu. Sasa tukakubaliana tutakuja kufungua hapa, lakini tutapitia project kubwa sana. Kwa hiyo hapa chini tutafungua Vunja Bei. Pale juu tunafungua lounge moja ya noma, itakuwa inaitwa Too Much Money Club. Itakuwa iko pale katikati. Alafu kule juu ndio kutakuwa kuna zile rooms, tutatengeneza zile executive rooms zitakuwa ziko pale juu, na mimi nitakuwepo hapa. Na niseme tu wakati nakuja Iringa, hili duka linaajiri watu 15. Watu 10 ni wa hapa hapa Iringa mjini. Watu watano ndio tumetoa Dar es Salaam kutokana kwamba kuna wataalamu ambao wanajua kazi zetu hizi za ndani za operation, imebidi watoke kule waje kuwafundisha waliopo hapo. Na Fadhili kakaangu yeye yuko kwenye bodi, lakini pia Fadhili ndio meneja wa Vunja Bei kanda ya kusini, Mbeya, Rukwa, huku Njombe na sehemu zingine zote. Lakini nikasema bosi wa duka hili nitamchagua mtoto hapa hapa Uhindini, hapa hapa Mshindo. Kwa hiyo namtangaza meneja wa hili duka hapa ni mtoto hapa hapa Mshindo, watoto mnamjua, atakuwa ni James Caesar.
Dada wa maneno machache lakini kazi nzuri. Fred CEO wa Vunja Bei na timu yako yote, sisi serikali tunawashukuru kwa kazi moja kubwa mliofanya. Mimi nakuhakikishia duka hili litakuwa halitoshi. Wananchi wengi wana hamu ya kununua pamba, uongo kweli? Sasa hayo yote ni kwa sababu mmekuja, na nimpongeze sana sana, siwapongeze nyie, nampongeza mzee Sisi kwa Sisi. Mzee huyu amezaa watoto, ni nadhani ni mmoja tu, watoto 7, nadhani kama sikosei mmoja tu ndio yuko TRA, wengine wote hawa yani ni biashara kwenda mbele, na wote wamesoma. Siachi bei ni nani huyo? Siachi hela, Siachi hela leo hayupo. Yuko Felix, yuko Fadhili, wote ni wafanyabiashara. Sasa nataka mjifunze, lazima na sisi wazazi tulee watoto wetu wawe wanapiga biashara. Mzee bado yupo, lakini anaendelea na biashara. Vijana bado wapo, wanaendelea na biashara. Mimi nataka tutengeneze nyie muwe mabilionea, hela halali, hela isiyo kutokana na uchafu wowote. Tatizo letu Tanzania, ukipata pesa sana wanaanza kukusingizia, oh, ana nini ana nini. Mimi bahati nzuri ni kati ya ma-DC tajiri, niko vizuri hapa na uhakika hamna mtu hata niliyewahi kumwomba hela, ila nikinyanyua hapa kuna watu nilishawakatia hela hapa, niwaseme kwa hiyo mimi na uhakika, lakini niwashukuru sana, muendelee kutengeneza mabilionea wengi. Mimi nataka nyie katika familia sasa mwanze kushindana na ubilionea. Yaani wewe Fadhili unashindana na Fred, mnashindana na nani kutengeneza billions of money.
Tumieni hata nunueni bonds mnapopata hela, bonds za Benki Kuu ziwasaidie kujenga uchumi mkubwa zaidi. Kunauzwa 35,000 mpaka 40. Kwa watu wamepigwa double price sana, na ni utu tu ulikosekana kwa kiasi fulani. Lakini sasa hivi hii ita stabilize bei, kwamba bei ya halali ya hizi nguo ni kiasi gani, na ni nguo ni quality, sio kwamba ni nguo fake, ni quality kubwa. Kwa hiyo ni kwa sababu ya kuwaokoa na kuwakomboa Watanzania ili wote tupendeze. Kwa nini unataka kupendeza peke yako bwana? Kwa hiyo mimi nasema hii imetuletea mwamko mpya kwa Wanairinga, na niendelee kuwapongeza, na nimewaomba Vunja Bei wazidi kupanuka na kufungua nchi nzima. Nasikia next ni Arusha. Kwa hiyo niwapongeze wana Arusha, na nishamwambia Kenan Kihongosi pale DC wa Arusha asaidiane nao Vunja Bei kuhakikisha wanalifungua duka kwa nguvu kubwa.
Siku Fred Vunja Bei amekupigia simu kwamba bana nataka nifungue duka hapa Iringa, ilikupa picha gani?
Nilisikia furaha sana kwa sababu mimi nilikuwa na mbana, naambia wewe unasema unatoka Mshindo, unatoka Iringa, mbona kwenu hamna duka? Akaniambia wewe sijui kuna jengo, sijui kuna nini. Nikamwambia hakuna cha jengo, njoo tulishughulikie hilo jengo ulipate uanze kufanya kazi haraka sana. Na kwa kweli bahati nzuri wamepata jengo hili na ni jengo lao wenyewe. Kwa hiyo hapo juu pia wanafungua restaurant which is good, na wanafungua sehemu ya makazi, lakini nimeomba pia jirani hapa parekebishwe ili napo papendeze. Nataka mtaa huu, mimi ndoto yangu Iringa ni kwamba tuwe na nyumba za kisasa kokote tunakoenda. Kwa hiyo nia ni hiyo kwamba mji huu utakuwa wa kisasa. Mimi naita Iringa mpya ambayo ni Singapore mpya ya Tanzania.
Mheshimiwa anaendelea kuchagua bwana, mheshimiwa anaendelea kuchagua Bwana.
Bwana, mnanichelewesha pamba hizi.
Da, mheshimiwa bwana. Najua utaondoka na begi zima kabisa leo.
Lazima nichukue vitu.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.